Star wa Zambia Clatous Chama amekiri kusikia tetesi zinazoendelea nchini Tanzania juu yake, lakini yeye mwenyewe alitamka kauli moja tu kwamba muda utaongea. Chama ambaye kwa sasa anakipiga na Berkane ya Morocco aliuzwa huko na Simba mapema mwezi Agosti kwa zaidi ya milioni 700. Habari za uhakika ambazo Mwanaspoti inazo ni kwamba Simba na Yanga zote kwa nyakati tofauti zimekiri kufanya mawasiliano na wakala wa mchezaji huyo, na kila mmoja ametoa dau lake na lolote linaweza kutokea muda wowote kabla pilau ya Krismasi haijaliwa. Chama kwa mara ya kwanza tangu kuondoka nchini amezungumza na gazeti fulani na kusema anajua na kusikia kila kinachoendelea kuhusiana na yeye kuhusishwa na kurejea nchini kwenye dirisha dogo la Krismasi. Alisema kwamba hawezi kuingia kiundani juu ya swala hilo, lakini muda utaongea. Star huyo kipenzi cha mashabiki wa Simba amefafanua kwamba wakati mwingine huogopa kuzungumzia tetesi kwa vile tafsiri huwa za namna mbalimbali. Alisisitiza kwamba kwa sasa kipaumbele chake ni familia yake kuhakikisha inakaa sawa. Licha ya kutotaka kuingia kiundani zaidi katika ishu hiyo, mkewe alifariki mwezi Juni mwaka huu na kumwachia watoto wadogo. Na kueleza ukweli, na siwezi kuficha ukweli wa jambo hili au lingine lolote, ila kila siku kila kitu kinakwenda vizuri na muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa wazi, alisema Chama na kuongeza. Simba na Yanga kila mmoja amezungumza na star huyo na wamemwahidi dau nono, ingawa mpaka sasa haijafahamika na hajafanya uamuzi wa mwisho. Simba wanadai kwamba kwenye mkataba wa mauziano na Berkane kuna kipaumbele kinachomlazimu mchezaji kama atarudi Tanzania kuichezea Simba na si timu nyingine yoyote. Wameenda mbali na kufafanua kwamba hata kama klabu yoyote itamtaka lazima kwanza Simba iridhie. Habari za ndani zinasema kwamba Simba wana uhakika mkubwa wa kumrejesha mchezaji huyo, na hata wakienda nchini Zambia wikendi ijayo kurudiana na Red Arrows watakutana naye huko kumalizana. Lakini mmoja wa vigogo wa Yanga anadai kwamba ishu ya mchezaji huyo kutua Jangwani dirisha dogo iko kwenye hatua nzuri. Na hata wikendi iliyopita walikuwa Kigali, Rwanda, alipokuwa jukwaani timu yake ikichezwa na APR ya huko nchini Rwanda. Yanga wanadai kwamba star huyo hayuko tayari kurejea Msimbazi kutokana na presha aliyopata mpaka kukubali kuondoka, ingawa Berkane hapati nafasi ya kucheza. Kwa nini hachezi? Chama alisema hali ya hewa ya Morocco sio mbaya sana, ila ni tofauti na Tanzania alipozoea kutokana na baridi na hata utamaduni wao ni mpya kwake, lakini anaweza kuzoea kidogo kidogo kadri muda unavyokwenda. Chama alisema kutocheza ndani ya Berkane mara kwa mara ndiyo maisha, ila bado hajazoea timu na wachezaji wenzake. Anaamini baadaye atapata nafasi ya kucheza zaidi, kwani katika kipindi kifupi kilichopita alipata majeraha na alimrudisha nyuma kiasi. Nikirudi katika kikosi cha kwanza naweza kufanya vizuri. Timu na wachezaji wenzangu najitahidi kuwazoea, alisema Chama ambaye amewaambia watu wake wa karibu kwamba anataka kuondoka Berkane. Ligi ya Tanzania na ya Morocco tofauti yake mpira ni ule ule, ila viwanja na mipango mingine vimeendelea na wapo juu, ila maeneo mengine yanafanana. Kila mchezaji anaweza kucheza, aliyetoka Tanzania anaweza kucheza ligi ya Morocco. Mengine ni changamoto tu kwa wakati huu, siwezi sana, muda utaongea. Mmoja wa viongozi wa Simba alidai kwamba Yanga itakwama kwa Chama kwani wao bado hata hawajalipwa fedha yote ya mauzo ya Berkane. Jambo lingine ambalo watu wa Yanga hawafahamu, Chama usajili wake tulitakiwa kupewa dola 320,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 700, na hawakutupatia yote bali na bado tunawadai dola 100,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 320. Kwa hiyo taarifa kuwa anakwenda Yanga, labda Chama mwenyewe atudanganye, kwani hatuwezi kumlazimisha maamuzi yake tofauti na hayo ya kutuhakikishia yupo tayari kurejea Simba kama RS Berkane tutakubaliana nao, aliongea kiongozi huyo wa Simba. Msimu uliopita alitwaa tuzo ya kiungo bora.